Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Yes, once again kwenye mic Sports Lady Ray Kavishe bana, hii hapa ni Sports Leo, lakini make sure kwamba umeshakuwa mwanafamilia. Ili kujikatia tiketi ya wewe kuwa mwanafamilia wa Sports Leo, basi make sure kwamba umesubscribe. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, basi ibonyeze mara moja. After hapo itakujia kengele. Ukiibonyeza mara moja, basi utakuwa umetisha kinomanoma na utakuwa unapata taarifa tu pale ambapo Sports Leo tunatupia habari kwa muda na wakati ulio sahihi. Bana, mezani kwangu nina habari inayomhusu kocha wa Simba ambapo amevujisha vitu fulani fulani kwa Yanga ili wakaimalize Zesco United. JAMHURI Kihwelo almaarufu kama Julio ambaye ni kocha wa zamani wa Simba na Dodoma FC amesema kuwa bado nafasi ya Yanga kushinda mbele ya Zesco ipo endapo wachezaji watashusha presha walionayo na kuacha kupaniki. Yanga juzi ililazimishwa sare ya bao 1-1 na Zesco ya Zambia kwenye mchezo wa kwanza wa Ligi ya Mabingwa Afrika na wanatarajia kurudiana nao Septemba 27. Julio alisema kuwa kwa sasa wachezaji wa Yanga baada ya kupata sare hawapaswi kupaniki bali washushe presha ili kuwa katika ubora wao. Mpira una matokeo ya kikatili sana. Kupata sare wao sio wa kwanza na wanaweza kupindua meza kibabe endapo watatulia na kushusha presha ambazo wanazo kwa sasa. Makosa madogo madogo ambayo wameyaonyesha ni muda wa kuyafanyia kazi na ninaamini watafanya makubwa na kuushangaza ulimwengu. Nafasi bado wanayo. Hayo aliyasema JAMHURI Kihwelo almaarufu kama Julio, huyo ambaye aliwahi kuwa kocha mkuu wa Simba, lakini pia alishakuwaga mchezaji, alikadhalika ameshakinoa kikosi cha Dodoma FC. Ndo kama hivyo amekuja na ushauri wake huo kwamba wachezaji wa Yanga wanapaswa kushusha presha, wasipaniki, lakini wanaweza kupindua meza na kuushangaza ulimwengu. Lolote linawezekana, kama iliwezekana kwa Township Rollers, why not ishindikane kwa Zesco United? Tunaamini kwamba inawezekana. Kila laheri kwao, kwani ndo wanatupeperushia bendera ya Tanzania kwa sasa. E bana, hii hapa ni Sports Leo. Sports Lady Ray Kavishe, cheki na mimi on Instagram pamoja na Facebook wa Ray Kavishe, na utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, acha maoni yako, lakini make sure tu usisahau kusubscribe, lakini pia ukilike na kushare utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi nikutakie tu wakati ulio mwema kwako, endelea kutufuatilia.